Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Watu waliofanikiwa sana katika maisha ni wale waliojitahidi kujinyima na kujijengea mazoea ya kuweka akiba kidogo kidogo. Kiingereza inaitwa accumulation. Wanasema matajiri wengi unaoona leo ni matajiri, hawakuanza kama matajiri, walianza na accumulation. Yaani anapata kidogo, anakaweka, anapata kidogo, anakaweka, kakifikia kamekomaa komaa, anakachukua, anakafanyia biashara fulani, kakipata kafaida, anakaweka, kingine tena anakaweka. Next time kamempush to another level, anakaweka, anakaweka, anakaweka. Baada ya siku ana kitu. Weka akiba. Ndio maana nilisema siku ile, kama huna akaunti ya benki, huna nini? Huna maono. Kama huna akaunti ya benki mpaka sasa, you have no vision and you will accomplish nothing. Huna maono na hakuna kitu utakachokamilisha katika maono yako, kwa sababu benki inakusaidia kufanya accumulation. Wewe mwenyewe kuweka uwezi, ukishaweka hapo unakakula. Kesho na kesho kutwa umebanwa, bana, mimi nabomoa, unabomoa kibubu. Kibubu hakikusaidii. Kibubu cha kwanza lazima kiwe ndani ya akili, kwamba akili ikubali kwamba hapo sigusi, hata aje nani sigusi. Sasa wewe kidogo tu eti mboga hamna, tayari ushabandua pale, Una bisibisi kabisa unayo, umeiweka maalum kwa ajili ya kubandua, unamimina mimina kidogo, alafu unagongelea gongelea. Huwezi fika mbali. You can't. Kufungua account ni shilingi 10,000. Sio 10, sio 20,000. Mpaka 5,000 zipo. 5,000 unafungua account. Na kule benki hamna kiwango, sio kwamba huwezi kuleta kiwango hichi. Ukipeka 10,000 wanapokea. Ukipeka ngapi wanapokea. Hela ikikaa benki ina usalama zaidi kuliko ikikaa kwenye kibubu au ikikaa nyumbani mwako. Hela ikiwa benki, ukipata dharura nyumbani usiku mpaka uje uende benki, shida ishaisha. Na hela benki. Kuna wengine hapa wanajisifia, wanasema, mchungaji, kusema kweli, mimi nina account, kwa hiyo mimi I have vision. Wako wenye account za mishahara tu. Yaani ni serikali, ni kwa sababu serikali imeweka utaratibu. Ili upate mshahara lazima upitie kwenye account. Na kama serikali ingekuwa haijaweka utaratibu, usingekuwa na account. Na dalili moja hapo ni kuangalia salio. Wale wenye account za kupitishia mishahara. Anakangua, kuna benki zingine wanasema lazima ibaki 10,000. Kuna siku anaenda anaingiza kadi, anakuta ka 10,000 kale. Kila kikatoa anaambia, hii ndio ya kubaki. Jamani, sasa hela yangu inabaki humo kufanya nini? Anataka akwangue mpaka kale ka 10,000. Yaani anataka ile benki isome zero. Huwezi kuwa na maono. Huwezi kuwa na maono. Kwa hiyo tunasema ukipata pesa, nimesema hiyo ngapi hiyo? Ya tatu. Watu waliofanikiwa sana katika maisha ni wale walioweka akiba kidogo kidogo, accumulation. Ya nne, ukipata pesa wekeza kwanza kisha kula nyingine. Ukipata pesa, cha kwanza jikatie kabisa, wanae hii hata kama mambo ni mengi sawa, lakini mimi naikata kabisa hapa, pop, pop. Hii naitupa kule. Alafu unasahau. Alafu sasa hii inaobakia ndio unaanza kujipinda kwamba mahitaji ni mengi, unaibudget hii sasa. Aka kadogo alikobakia ndio unakimbizana nako. Lakini kale umeshakatupa kwenye kaakiba. Namba 5 inasema tofauti ya maskini na tajiri. Namba 5, tofauti ya maskini na tajiri. Maskini akipata pesa anakula kwanza, kisha anawekeza itakayokuwa imebaki. Huyo ni nani? Maskini. Ukitaka kujijua wewe uko kwenye fungu la maskini au fungu la tajiri, kipimo kiko hapa. Maskini akipata pesa anakula kwanza au anatumia kwanza, kisha anawekeza kama itakuwa imebaki. Baada ya kula, baada ya kutumia, Kuna kasalio, ndio utakataenda benki. Na hakuna siku ambao utapata hivyo. Huyo ni maskini. Tajiri je? Tajiri akipata pesa anawekeza kwanza, kisha anakula inayobaki. Anawekeza kwanza, kisha anatumia inayobaki. Tuko pamoja mpaka hapo? Hiyo ilikuwa ni kanuni ya ngapi? Ya tatu. Namba 4. Nataka nimalizie kwenye kanuni ya 4. Ziko 11 nilisema, kwa hiyo zingine nitamalizia wiki ijayo. Ya 4, jifunze kudhibiti matumizi ya fedha zako. Jifunze kudhibiti matumizi ya fedha zako. Na hapo nimesema usiwe mtu wa kutumia pesa nyingi kuliko kipato unachoingiza, maana utakuwa mtumwa wa madeni. Kanuni ya 4, jifunze kudhibiti matumizi ya fedha zako. Usiwe mtu wa kutumia fedha nyingi, kutumia pesa nyingi kuliko kipato unachokiingiza. Kama wewe unapata 100,000 kwa mwezi, matumizi yako ni 300,000 au 400,000 kwa mwezi, wewe unaitwa mtumwa. Kama unapata 1,000,000 kwa mwezi, matumizi yako ya vipato vyako vyote ukijumlisha ni milioni, lakini matumizi ni 3,000,000, 4,000,000, 5,000,000, wewe unaitwa mtumwa. You are a slave. Kwa sababu mtu yeyote anayetumia zaidi ya kiwango anachoingiza, either ni mwizi, na kama sio mwizi, mtumwa. Kwa kuna mwingine akawa haibi, anazipata zile hela sio kwa njia ya wizi, lakini kwa njia ya utumwa. Utakuwa mtumwa. Ndio maana kanuni inasema dhibiti. Dhibiti nini? Matumizi. Matumizi yako. Unatumiaje hela? Kama nilivyosema, kuna vitu ambavyo huna haja ya kuvinunua. Hapo tunasema unadhibiti. Unakula nini? Kuna wengine ni wafanyakazi, anaenda kazini kila siku, kila siku endayo kwa Mungu. Yuko kwenye restaurant. Nani weka nani? Wali kuku hapo. Sisahau maharage. Kesho tena wali kuku, sisahau mchicha. Hapo udhibiti matumizi. Piga mahesabu wali kuku mara 30, mara 24 siku unazokuwa kazini, bei gani? Bei gani? Utakuta nusu ya mshahara au robo tatu ya mshahara inaishia kwenye wali kuku. Mwingine anatoka kazini eti kwa sababu usafiri wa kugombania gombania anaona shida. Bwana, mimi nachukua bajaji. Sitaki shida. Anapanda bajaji inamrudisha nyumbani. Mara 24, mara 30. Bajaji bei gani? Nauli ya daladala bei gani? Piga mahesabu. Dhibiti. Dhibiti manake jibane. Usijitanue kabla ya wakati wake. Kuna wakati wa kujitanua, lakini kuna wakati wa kujidhibiti kwamba hapa kwa ajili ya kusudi fulani najidhibiti kwanza, ili siku ya kuja kutanua, tanua kweli kweli. Huyo rafiki yangu aliyekuwa anawekeza hayo machenji chenji, kila siku akienda kazini anabeba chakula. Anabeba chakula kwenye kiotpot. Hanunui kule hotelini. Wakati wenzake wanaenda hotelini, yeye anaenda na kaotpot kake. Fika wakati wa lunch anakafungua, anakula pale. Anakujaga hapa Tanzania, tunamuona ana hela, tunamuona ana najibana. Ndio zinakuja mpaka hapa Tanzania zinaleta, anazunguka, anaenda mbuga za wanyama, anaenda wapi. Lakini anasema hivi hela nimejibana kule, ndio nakuja kutanulia huku. Na wewe dhibiti ukitaka ufanikiwe. Dhibiti matumizi. Mianya mianya ya hela inayomwagika mwagika, dhibiti.
Kuwapa watoto hela. Watoto hawahitaji hela, wanahitaji vitu ambavyo wanavihitaji. Kama mtoto anahitaji kitu, mpe kitu, usimpe hela. Kuna wazazi wanamwaga mwaga hela. Mwanangu wewe katumie, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Dhibiti, hautafika mbali na maono. Na tena utawaharibu watoto. Kwa hiyo namalizia kwa hasara 10 za kuwa mtumwa wa madeni. Ukiwa udhibiti hela, maana yake utakuwa na madeni. Kwa sababu ili haiwezekani unapata 100,000 alafu unatumia 500,000, maana yake ni kwamba zingine lazima umekopa. Kule kwa Asmani utakuwa na deni dukani, kwenye nguo uliovaa umedaiwa, ulikopa na unalipa kwa riba, simu ulionayo unadaiwa hujamalizia, kodi ya nyumba unadaiwa kwa sababu ile ya kodi uliipunguza ukafanyia kitu fulani. Kule kwa Asmani dukani kuna madeni ya unga, kwa hiyo lazima tu una madeni. Ndio maana nikasema wewe ni mtumwa. Ukitumia zaidi ya kipato unachokipata unakuwa mtumwa wa madeni, kwa sababu ili usurvive lazima ukope huku, lazima ukope huku ndio ulipe huku.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.